Mpaka hapa kwa kweli sisi tunaupa heshima kubwa sana. Tulipata marahisi wa kuwasiliana na wananchi kupitia kwenu. Kwa hiyo sisi tunaomba tena huu uzalendo mlioufanya uendelee katika maeneo mengine yote, kwa sababu hii Tanzania inajengwa na sisi wenyewe na kila kikundi kina wajibu wa kujenga. Ni kama unabeba tofali, mwingine anabeba zege, mwingine anabeba nini, mwisho wake inapatikana nyumba. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Alichokisema Mheshimiwa Rais hapa, kuna wakati fulani unaulizwa vyeti vya NIDA, driving license, labda document kama hizi. Kwa kweli ukiwa nazo sasa hivi zikakaa hapo karibu, wakikuita basi unazichukua tu. Si unajua tena nyumba zetu zilivyojaa. Ukiitwa pale uanze kutafuta, unaenda kuchakua kule ndani mpaka haionekani, unarudi jasho linakutoka na muda wa karani umeisha. Tunaomba tu hilo, waweke vitu vyao karibu sasa hivi. Na zoezi hili tumeanza leo, litaendelea mpaka siku 7. Kwa sababu hawa makarani leo hii wakifanikiwa watafanya asilimia 15 tu. Wakifanikiwa itakuwa asilimia 15 tu. Sasa tunaomba wananchi wasituchoshe na sisi wenzao, leo makarani hakuja, leo hakuja karani. Kwa hiyo leo na tena kwenye mitandao, jamani, huwezi, sio lazima ufikiwe leo. Kwa hiyo ni siku 7, tunaomba utulivu na uvumilivu uwepo. Tungekuwa nchi zilizoendelea kila mtu angejisensa mwenyewe. Anatumia simu yake anajisensa. Hapa hamna, kishikwami ni kimoja hicho. Kwa hiyo tunaomba sana, malalamiko mengine hayana msingi. Karani hataweza kufika kila nyumba leo hii, tutakwenda mpaka siku 7. Kwa hiyo tuombe uvumilivu, lakini kaya watakuwa na maswali, watakuwa na fomu. Unaweza kujaza mle ndani kama na kazi yako na kwenda kazini kwako, taarifa iko pale nyumbani. Karani akifika pale anaweza akatumia ile, lakini akikuta hajapata uelewa vizuri atatumia simu uliyomwachia, atakupigia simu kama tuko nyumbani kwako hatujaelewa. Pia anaweza kuambia kesho tunakuja nyumbani kwako. Na tusingependa watu wakae nyumbani wanasubiri karani. Sivyo hivyo, sio lengo letu. Hii ya leo ilikuwa tupumzike wote, tuiheshimu siku ya leo, lakini tujipange. Mwenye kazi yake ndogo ndogo anakwenda kufanya. Kwa hiyo tunaomba kutakuwa kuna fomu, nadhani watagawiwa, jaza pale kama lazima, lakini vile viambatanisho vile vitafute kabla, usivichakachue siku ya ile ile, itakuwa tabu kweli. Na wewe utachanganyikiwa, afu unaanza kuona kazi ni ngumu. Sio ngumu, maswali ni ya kawaida tu. Kwa hiyo mimi niwashukuru tena wananchi kwa kuelewa na kwa kusikiliza. Hiki kitu ni kwa maendeleo yako binafsi, ni kwa maendeleo ya nchi na kwa manufaa ya dunia. Hivi sasa kuna wageni kule ofisini wanasubiri, waliokuja kuangalia tunavyofanya. Kwa hiyo ni jambo la kidunia, lakini manufaa yake kwako wewe mwenyewe binafsi, kwa nchi na kwa taifa zima. Kwa hiyo niwatakie heri kwa wale watakaohesabiwa leo na watakaohesabiwa kesho na kesho kutwa, wote tutakiane heri, nchi ni yetu. Asanteni sana.
Naam, ni Kamisaa wa Sensa ya Watu na Makazi Anne Semamba Makinda akizungumza, na kubwa ni